Sana ulimwenguni kwenye sekta ya utalii. Kwenye utalii, Ufaransa inapokea wageni wengi sana, zaidi ya milioni 3 wanapokea, na vivutio vao vilivyopo pale vina accommodate watu sio wengi zaidi. Mfano kwenye mnara, kuna mtu amefanya booking kupanda ule mnara wao, booking yake ni ya Januari. Mimi nimeenda tu, nimetumia ukubwa wangu, influence yangu na umaarufu wangu mkubwa, wakaniruhusu. Lakini kuna mtu ukiingia online booking ya pale kupanda kwenye ule mnara, Ommy Dimpoz kaenda zaidi ya mara tatu, ushamwona kapanda mle. Kwa hiyo ule mji ambao unapokea wageni wengi sana. Sasa kila mtu anaingia pale na tabia zake. Mfano, mimi tabia zangu ni kupayuka. Kwa hiyo kila mtu ana tamaduni zake, anapoingia pale zile tamaduni na lifestyle yao ndo anapelekea uchafu, kwa sababu chawa au kunguni anakuja kutokana na uchafu. Sasa umeingia hotelini, we mchafu, nguo chafu na safi zinakaa pamoja, mkate umekula baga, umekula nini, umekaa pamoja, utakosa kupata wadudu. Kwa hiyo mrundikano wa watalii wengi ndio umepelekea crisis ya kuwa na kunguni. Watu wanakuja wengi pale, wa Senegali, wa nani, wa nani. Tena Senegali pale wapo wengi kwa sababu wale ndio wanafanya, kuna zile kazi ngumu wanakuja kuzifanya. Kwa hiyo mwingiliano wa tamaduni nyingi unawapelekea uchafu kuzaliwa kwa kunguni. Japo wenyewe kwenye mahoteli wapo very smart kuhakikisha kufanya usafi, lakini huwezi kuzuia mtu tamaduni yake. Mtu akishaingia ndani, kaingia ndani, kajifungia, kavua boxer kaika hapo, egg chop imekaa hapo, sijui imekaa hapo, lazima uzalishe wadudu. Nimepanda kwenye treni. Treni watu wanasema kuna kunguni kwenye treni, hamna kunguni. Sometimes ni editing. Kwa sababu mimi nimepanda treni, nimetoka Paris nikaenda Lille, takriban 1 hour na treni. Ukienda na ndege unawahi. Kwa hiyo mle kwenye treni vitu vingine vina exaggerate, yani wanaongezea. Of course kunguni wapo, lakini sio kwa ukubwa huo. Kuna baadhi ya maeneo kwa sababu kuna mlindikano wa watu, ndio maana hadi shule zinafungwa. Sio kama shule zimefungwa mji wote. Kuna baadhi ya maeneo kwa sababu mrundikano wa wageni ni wengi na wageni wanawasambaza bila wao kujijua. Kwa sababu imagine mimi ningetoka na kunguni huko, ningeenda nao Paris, hata nisingojua, kwa sababu maisha yangu ya kunguni nayajua vizuri. Yaani mimi kunguni wawili watatu hawezi kunidisturb nishindwe kulala.
DC.
Ngoja nimalize, sinaongea.
Okay.
Ukinyosha mkono nikimaliza kumjibu huyu nitakuruhusu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kule na kunguni, kwa sababu mimi hawanidisturb bila kwa mzungu kunguni mmoja anamdisturb halali. Mimi hata kunguni wawe wanne kwa maisha nilotokea Kazuramimba hawezi kunisumbua nisilale. Nalala vizuri. Kwa hiyo wale wenzetu kitu kikiwa kidogo tu ni issues, kwa sababu ni developed country, ni nchi iliyoendelea. Kwa hiyo ni issue kubwa. Lakini sasa sisi tuna exaggerate, tunajua kama vile kunguni, Mungu wangu, ni kama ukija popote ukipita hao. No. Kuna maeneo ya mrundikano wa watu, hasa sehemu zenye vivutio vya utalii. Kwenye miji yenye vivutio vya utalii ndio hasa na shule wanaamua kufunga kwa sababu wale wadudu sasa wapo kwa wingi, kwa sababu mrundikano wa watu wapo. Lakini sio tena France yote. France ni kubwa.
Sawa sawa. Pia napenda kwa hapo, kabla ya maswali ya mwisho mawili, ningependa kumkaribisha kwanza ambaye ni kutoka CEO, huyu ndo anafuata kiongozi wangu.
Kumbe nimekaa na hela hapa karibu.
Hapo hamna shaka, hamna shaka, unaweza kukaa.
Hapa naongea.
Na tumeweza kuzungumza then tutamalizia maswali mawili.
Ndio tushamaliza hata na maswali.
Okay, sawa.
Ungemaliza kwanza maswali.
Okay, sawa.
Swali lilikuwa moja hapa lilikuwa limebaki.
Ngoja nizungumze basi kidogo then tuweze kufinalize.
Habari za saizi.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Fintan Hosea. Nipo kwa niaba ya mkurugenzi wetu Jafari Katebwa kutoka Magic Vibe Awards Tanzania. Kwa swala alikuwa ameongea Bwana Mwijaku hapa, kwa maana umeomba, umependekeza kwamba tufanye ushindani wa mkoa kwa mkoa.
Mm. Yeah, original eh.
Ya, naweza nikalitolea tu jibu hapa hapa kama lina kwa maana naelewa nini tunakoelekea.
Mm. Mm.
Hizi awards, kama nilivyoongea sasa hivi zimekuja East Africa kwa maana ya kwamba sio hazidumu hapa, tupo kwa wiki, kwa miaka 3 tu.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutengeneza awareness, lakini baada ya hapo zitarudi Marekani. Kwa hiyo na maana yake ni kwamba nchi za Afrika Mashariki zote ndio tunazoshindanisha, sio mkoa kwa mkoa, kwa maana wasanii wa East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Ethiopia na kwa mazingira yote yanayohusiana na East Africa.
Mm.
Kwa hiyo swala lako linadili na Afrika Mashariki kwa ujumla, linafanyiwa kazi. Jambo jingine tunaomba wasanii Ambao wanakuwa wako nominated waweze kuposti vitu vyao kwenye peji zao ili watu wao waweze kuona, na kwa wale ambao tumewasign kwa maana ya kufanya show pia na wao wabebe kama walivyokuja kusupport kwa wakati huu hivi. Kipindi ndio tumeanza kwa Tanzania, lakini tutaenda nchi next year tutafanya tena hapa hapa, itakuwa tarehe 4 mwezi wa 9 mwakani Tanzania hapa hapa tena tutarudia, lakini mwaka unaofuata tutaenda Kenya, then tutafuata Uganda, then after turudi Marekani. Yote ni kwa ajili ya Afrika Mashariki waweze kuelewa nini ambacho kinatakiwa kifanyike, kwa maana wajue jambo lao. Ni hayo tu.